Kampuni yao inaitwa Agrovet, wamefika hapa nchini tangu juzi. Sekta ya kilimo ni moja ya sekta muhimu hapa nchini Tanzania, na kwa sababu hiyo ubalozi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje tuliweza kuandaa kampuni hii ambayo leo tuko nayo hapa, ambayo inajihusisha na masuala ya kilimo na hasa katika kutengeneza miundombinu ya kutunza, kuhifadhi mazao ambayo yanaharibika haraka, perishable goods, kabla hajafika sokoni. Lakini pia kampuni tulileta hapa ina teknolojia kwa ajili ya ufugaji wa mifugo mbalimbali, hasa kuku na hata nguruwe. Ufugaji ambao una teknolojia ambayo inasababisha kupata mazao mazuri zaidi yanayoweza kushindana kwenye soko la ndani na hata la nje. Wamefika hapa, kampuni yao inaitwa Agrovet, wamefika hapa nchini tangu juzi. Jana tulikuwa nao Dar es Salaam, wamekutana wadau wa Dar es Salaam wanaohusika na masuala ya kilimo na ni sekta binafsi, na leo tuko Arusha kwa ajili ya wa kampuni hii kukutana na TAHA na wanachama wa TAHA ambao ni wakulima wa mazao ya mboga mboga na matunda. Lengo ni kufanya mazungumzo na makampuni hayo yaliyo chini ya TAHA na kuona namna gani sasa wataingia ubia katika kuwekeza kwenye sekta ya kilimo hususan ya matunda na mboga mboga, kwenye kutengeneza miundombinu ya kuhifadhi mazao hayo yasiharibike kabla hajafika sokoni, na hata uzalishaji wa mifugo kama kuku kitaalamu zaidi. Kampuni ya Agrovet ya kutoka Urusi ina teknolojia ambayo kwa kweli hapa Tanzania hatuna, lakini inahitajika sana na wakulima wa mboga mboga na matunda na wafugaji wa wanyama kama kuku ambao ni wengi sana hapa nchini. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu ni mwanzo wa kueneza teknolojia hii hapa Tanzania, tukianza na Dar es Salaam na wadau tuliokutana nao. Leo tuko hapa Arusha, wanakutana wadau wa TAHA, lakini kesho tutakuwa Zanzibar na kwenyewe watakutana wadau walio kwenye sekta hii na hatimaye watarejea nchini kwao.
Teknolojia ambazo wanakuja nazo za uhifadhi wa mazao ni miongoni mwa kipaumbele ambacho wizara inakitekeleza. Sisi kama wizara tuna vipaumbele vikubwa ambavyo ni kama vitano. Moja ni kuongeza tija kwa maana ya uzalishaji, matumizi ya mechanization kwa maana ya vifaa vya kilimo, lakini pia kupunguza upotevu wa mazao kwa maana ya post harvest losses ambazo kampuni ya Agrovet kutoka Urusi wanazo teknolojia ambazo zinaweza kusaidia wananchi wetu. Katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 tunategemea tujaribu kupunguza upotevu wa mazao angalau kwa 50% kutoka viwango vilivyopo sasa ambayo iko kama 40, 40% kuja angalau asilimia kati ya 17 mpaka 20. Kwa upotevu uliopo sasa baada ya kuvuna wa mazao ni mkubwa. Kwa tunategemea matumizi ya teknolojia hizi ambazo zinakuja na watu wa Agrovet utasaidia sana kupunguza upotevu wa mazao hasa baada ya kuvuna. Kama unafahamu, mazao ya horticulture ni mazao ambayo yanaharibika kwa muda mfupi. Kwa unapokuwa na teknolojia ambayo ni bora, unaongeza muda wa kuhifadhi mazao, lakini pia unapunguza ule upotevu na mwisho wa siku unapata faida kubwa zaidi.
Hivi sasa baada ya mkutano wa kawaida, mikutano inaendelea sasa ni ya kibiashara. Kampuni hii ya Agrovet inakutana na wafanyabiashara, wawekezaji wa sekta ya kilimo bustani ambao wanasimamiwa na TAHA, waweza sasa kuwa na majadiliano ya kina kuona namna gani wanaweza wakafanya. Na sisi kama kituo cha uwekezaji, kwa mujibu wa sheria zetu, jukumu letu sasa ni kuwezesha utekelezaji wa yale majadiliano yatakayotokana na majadiliano yanayoendelea sasa ya B2B, ili kuhakikisha kwamba wawekezaji hao sasa wanapotaka kwenda kuwekeza na wadau hao wa TAHA, sisi kama kituo cha uwekezaji tunawapatia motisha zipi, kwa maana investment incentives za kuwawezesha wao kuweza kukutana hapa.
Kwanza tunashukuru sana kwa ujio wao kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kutaka ubia, lakini na kufanya biashara kwenye sekta ya mazao na ufugaji. Na tumeona kwamba teknolojia wanazotaka kuleta na uwekezaji wanaotaka kufanya, kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, una mahitaji makubwa sana nchini kwenye kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Na sisi kama mkoa wa Arusha ambao tunajulikana sana kwa mifugo, lakini vile vile kwa kilimo cha mboga mboga na matunda na mazao mengine hili jambo tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Na ukifuatilia kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza sana kwenye kuvutia uwekezaji. Sisi jambo hili tunaona limekuja kwa wakati mwafaka, na hapa mkoani tunashirikiana sana kwa karibu na TAHA kama taasisi ambayo ni bingwa kwenye maeneo haya na ambayo imekuwa ikituongoza sana na tuko karibu nayo sana kama mifumo ya serikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alifanya ziara nchini Urusi ambayo haya ni matokeo yake, na vile vile Mheshimiwa Rais ambaye kila wakati amehakikisha kwamba nchi yetu inazidi kuwa kivutio cha wawekezaji.